Huyu dada anaitwa Grace Dongo. Dongo kabisa, Dongo.
Liongo.
Ah, Liongo. Ah, watu wa kutoka kule. Anaitwa Grace Liongo. Grace Liongo, ulikuja lini hapa kanisani Grace?
Nilikuja siku ya Alhamisi jioni.
Alhamisi jioni.
Ndio.
Hebu unaweza ukatuelezea ujio wako ulikuwa ni nini? Ujio wako.
Kwanza mimi hapa nilikuja kuombewa na kuokoka niliposikia kuwa kuna kanisa, kuna mchungaji anahubiri vizuri, anaomba vizuri, anatoa ibada nzuri, anaombea watu pia wanapona.
Ndio. Ndio.
Ndio nikaamua kuja. Nilipokuja hapa nikasikiliza ibada, mahubiri, nikaokoka, nikaamua kuombewa.
Ukaokoka.
Ndio nikawa nimepona.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na uvimbe
Kwa muda gani?
miaka 9.
Miaka 9.
9. Ndio.
Ulikuwa sehemu gani?
Ulikuwa hapa juu ya tumbo.
Umefanywa operation?
Hapa.
Uliwahi kwenda hospitali?
Ndio.
Wakasemaje?
Akasema natakiwa kufanyia operation.
Ulikuwa umepangiwa tarehe ipi au mwezi gani?
Mwezi huu wa 3.
Mwezi huu wa 3.
Ndio.
Baada ya maombi kumetokea nini?
Sisikii tena uvimbe, hamna. Hamna uvimbe. Sisikii chochote.
Ulikuwa wapi uvimbe?
Hapa.
Ulikuwa una adha ipi ambayo ilikuwa unaipata kwa sababu ya ule uvimbe? Adha.
Yaani nilikuwa siwezi kula wala kulala, alafu kukiwa na baridi kama hivi, siwezi kutoka nje.
Kabisa.
Siwezi kutoka nje.
Ya, saa hizi ukoje sasa?
Natoka tu nafanya kazi.
Wewe mvua wewe unataka kupoteza ushuhuda, unyamaze kimya. Kwa hiyo saa hizi unaweza kutoka hata kwenye mvua hata kwenye baridi huko safi.
Safi kabisa.
Mume wako umeshamwambia?
Nimemwambia ndio.
Amesemaje?
Haamini. Haamini.
Haamini.
Ndio.
Anasubiri ukapelekwe ukakatwe ukafanywa operation.
Anasema niende kwa mganga.
Ni?
Niende kwa mganga.
Mganga mwambie ninaye. Wewe mwambie mganga ninaye. Aandae na hela zake.
Nimeshamwambia.
Mwambie aandae na hela zake. Uje tuende kwa mganga, alafu unamleta hapa.
Nimeshamwambia.
Tumekutoza shilingi ngapi?
Be?
Umetozwa shilingi ngapi?
Sijatozwa hela.
Kabisa.
Hamna.
Na umepona?
Hamna, sijatozwa hela.
Sijakutoza hela yoyote.
Hamna.
Haya. Unawaambiaje wengine?
Nawaambia tu muamini Mungu na waendelee kusali kwa imani.
Kwa imani. Lakini umepona?
Nimepona kabisa.
Kabisa. Una umri gani?
Na miaka 30.
30. Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Sasa ungefanyia operation, ungetumia gharama kiasi gani?
Ningetumia gharama kubwa tu.
Walikuambia bei?
Walikuwa wameniambia kama 185,000.
185,000.
Ndio.
Na hapo kufanywa na operation na Yesu bure.
Ndio.
Zawadi gani sasa utampa?
Be?
Utampa nini Yesu?
Mimi namtolea roho yangu yote.
Roho